Tu kukagua na kuzindua rasmi kliniki hii ambayo inaanza leo tarehe 6 na itahitimishwa tarehe 9 Disemba, siku ya uhuru, wakati tunaadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika. Nawapongeza sana uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru chini ya uongozi wa Dr. Alex na timu yake yote, kwa sababu hii ni kama takriban mara ya tatu nafika hapa kwa ajili ya kliniki hii. Na hii zote ni kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anatoa kipaumbele kikubwa sana kwa afya. Hilo ndio kubwa, lazima tumpongeze rais wetu kwa hilo. Lakini niwaambie tu kwamba kambi hii inaanza leo, kliniki hii inaanza leo, itahitimishwa tarehe 9 jioni. Kwa hiyo nitoe hamasa kwa idadi ya miwani tuliyokuwa nayo hapa, nimeambiwa watakaogundulika wanahitaji miwani watapewa bila malipo, vipimo bila malipo. Kwa hiyo tuhamasishe na wenzetu na tunajua wakina mama hapa mpo wengi. Huu ni moyo wa kimama wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumuombee aendelee kuwa na afya njema, Mungu ambariki, awe na maisha marefu, aweze kupata nguvu zaidi na aweze kuwekeza zaidi kwa Watanzania kama ambavyo anafanya sasa. Lengo ni kwamba katika siku hizi 4 huduma itolewe kwa takriban watu 6,000 na tuna madaktari bingwa wa kutosha. Na sasa hivi hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ni kati ya hospitali ndio inayoongoza nchini kwa utoaji huduma. Sasa tusahau yale mambo ya zamani. Hii ni awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina anaitwa Dr. Alex Ernest, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa Tanzania bara, imekuwa ni ada kwa hospitali ya mkoa wa rufaa wa Arusha Mount Meru kuendesha kliniki ya madaktari bingwa wa fani mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma za afya kwa wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na maeneo ya jirani. Huduma hizi kama nilivyosema ni za kibingwa na zinaendeshwa na madaktari bingwa ambao wako hospitalini zaidi ya 20 katika fani mbalimbali kama daktari bingwa wa watoto, magonjwa ya wanawake na uzazi, magonjwa ya upasuaji mkubwa na mdogo, majeraha ya ajali pamoja na mifupa, vile vile ni njia ya mkojo pamoja na mambo ya tezi dume, lakini magonjwa ya ndani ambayo inaambatana na magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari pamoja na shinikizo la damu. Sambamba na hilo kuna magonjwa ya pua, koo na sikio, lakini magonjwa ya macho vile vile tunatoa huduma. Tuna daktari bingwa katika magonjwa ya saratani ambaye naye tuko pamoja naye na patholojia. Tunatoa pongezi kubwa kwa serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amejidhihirisha au amejipambanua katika kuboresha huduma za afya hapa nchini. Na moja ya matunda ya kazi yake inajionyesha katika kambi hii kwamba huduma zote tunazozitoa tutazitoa bure, kuanzia kumuona daktari, vipimo vya awali, na wale ambao wanakuwa wanahitaji upasuaji basi na wao tunawafanyia bure. Tunagawa miwani bure kwa wagonjwa wote ambao wataonekana na matatizo ya miwani. Huduma za meno zenyewe ziko bure, na tunagawa na miswaki kwa wananchi wetu, mswaki na dawa. Na haya yote yamewezekana kutokana kwa tumepata wadau mbalimbali ambao wamechangia simu pamoja na dawa.
Dawa tumepata za zaidi ya thamani ya shilingi milioni 130 kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini vile vile tumepata fedha taslimu zaidi ya milioni 30 ambazo ndio hizo sasa zinatusaidia katika huduma ya upasuaji. Tunaposema bure, ni bure kwa wananchi wetu, lakini zinagharimiwa kwa fedha za wahisani ambao wamejitoa katika kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amefanya kazi kubwa katika kuimarisha huduma za afya. Zoezi letu litakuwa ni la siku 4. Tunatarajia tuone kati ya watu 5,000 mpaka 6,000. Ninawahimiza wananchi watumie fursa hii, especially wale ambao hawana uwezo wafike ili waweze kupata matibabu haya ambayo yatakuwa bure kwa hichi kipindi. Na kutokana na uhitaji tutaendelea na mazoezi ya kuwatembelea wananchi. Jana tumepokea kliniki tembezi rasmi kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa ametukabidhi, ambayo kliniki yote tembezi itatusaidia kuzunguka katika maeneo ya mbali kama Longido na Ngorongoro, ambao kwa kweli wangeweza kutamani kuja hapa, lakini kwa namna moja au nyingine wanashindwa kuhudhuria katika kambi yetu. Kwa majina naitwa Dr. Alex Ernest, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru imeendesha zoezi kliniki ya madaktari bingwa. Lengo la kambi hii ya madaktari bingwa kwanza ni kutaka kutoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na maeneo ya jirani. Lakini pili, tulikuwa tunataka wananchi wetu waone ni kwa namna gani ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu mahiri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo imewekeza katika swala zima la afya ya Watanzania. Wagonjwa wengi sana wa macho 633 ambao ni sawa na asilimia 26, na kati ya hao tumetoa miwani 278 bure kwa wananchi. Lakini vile vile tumekuwa na magonjwa yasiyoambukiza sana sana sukari, shinikizo la damu na figo, ambapo jumla ya watu 390 wameweza kupata huduma. Hii ni sawa na asilimia 16. Vile vile tumekuwa na wagonjwa wenye shida ya pua, koo na masikio ambao jumla yake ni 307 hadi sasa, ambao ni sawa na asilimia 13. Lakini watu wenye changamoto za mifupa na majeraha ya ajali ni watu 255 ambao ni sawa na asilimia 10. Sambamba na hilo, tumeweza kufanya vipimo na kutoa dawa. Dawa zilitolewa bure kwa wale ambao wanahitaji, na tumeweza kuwaona wagonjwa 151 ambao wamepata huduma za mionzi. Kati ya hao 40 tuliwafanyia x-ray na 111 walipata huduma za ultrasound. Zoezi hili liliendeshwa bure kwa udhamini wa wahisani mbalimbali ambao walijitokeza kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika juhudi zake za kuimarisha na kuboresha afya za Watanzania. Watu waliokuwa na changamoto ya matatizo ya meno na wao walipata huduma bure pamoja na kupewa mswaki pamoja na dawa. Lakini tumeweza kuchangisha damu. Wananchi wamejitokeza kwa wingi. Tumepata mpaka sasa hivi jumla ya uniti 180 za damu. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake mahiri na kwa namna ambavyo anajitoa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Lakini tunatoa shukrani kwa uongozi wa mkoa chini ya mkuu wetu wa mkoa John Mongella kwa kusimamia vema sera ya afya. Tunamshukuru pia mganga mkuu wa mkoa Dr. Charles Mkomba Chepa ambaye ameshirikiana pamoja na hospitali kuhakikisha kwamba tunafanikisha zoezi hili vizuri.
Dr. Elias Isaac Mashala ni daktari bingwa wa magonjwa ya mifupa na majeraha na pia ni mkuu wa kitengo cha majeruhi hospitali ya Mount Meru na ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi na ya kufanikisha kambi hii. Sisi kwanza tunasikia fahari sana hospitali yetu ya Mount Meru kuwa na zoezi hili kwa sababu ndio njia pekee ya kurudisha kile tunachokifanya kwa wananchi. Kwa hiyo tumeweza kuwatibu watu wetu katika matibabu tofauti kama ilivyotajwa na mkuu wetu wa hospitali, na tumekuwa na mafanikio makubwa kulingana na kujitokeza kwingi kwa wananchi na wote wamepata huduma iliyostahili. Kwa hiyo tuna changamoto ni kwamba bado uhitaji ni mkubwa, na nafikiri kwa takwimu hizi tulizoziona zinaonyesha jinsi gani swala la afya linahitaji kupewa kipaumbele zaidi kwa mkoa wetu. Tutaendelea kutoa huduma hizi katika kila sikukuu za serikali, na tunashukuru sana uongozi wa hospitali kuja na wazo hili, kwa sababu hasa kiongozi wetu Dr. Alex Ernest, kiasi kwamba inatupa faraja kuwa na kitu cha kufanya katika sikukuu hizi zote za serikali. Yeah, hospitali yetu imejipanga sana kuhusiana na swala la ajali. Kwanza ni kwa kuongeza idadi ya madaktari bingwa. Sasa hivi tuna madaktari bingwa watatu wa upasuaji wa mifupa, lakini pia hospitali imeweza kwa kushirikiana na wadau kujenga chumba cha upasuaji ambacho hivi karibuni tu kitaanza kazi. Lakini pia hospitali imeweza kununua vifaa vya kisasa vya kutibu majeraha na mivunjiko ya mifupa. Na hata hivyo bado inaendelea kutoa elimu kwa madaktari bingwa na wengine kwa ajili ya kuwa na ubobezi zaidi katika kutoa huduma hii. Kwa hiyo tumejipanga na tuko tayari. Hivi tunavyokuambia kuna baadhi ya timu ya madaktari bingwa wa mifupa wako kwenye maafa iliyotokea Katesh. Kwa hiyo tupo tunafanya vizuri.
Tatizo langu mimi ni meno na kinywa, kama kinywa kinatoa harufu. Nimetokea Ngulelo, maeneo ya Oldadai. Nimekuja hapa kwenye huduma hii kwa ajili ya kinywa na meno. Nikamwona daktari, daktari akanipima, akaniandikia dawa, nikapatiwa dawa. Na dawa nilizopewa sijalipia, nimepewa bure. Kumwona daktari nimemuona bure.
Onesmo Ndosi, natokea Sokoni Arusha. Nimekuja kwa ajili ya kucheki macho na nimeangaliwa, nimepata miwani, na pia naelekea kwa ajili ya kuangalia na pressure. Sioni sawa sawa, yani siwezi kusoma maandishi madogo na pia sioni mbali sawa sawa. Kwa kweli huduma ni nzuri, huduma ni nzuri na inaenda kwa wepesi. Nahamasisha waje, kwa kweli huduma ni nzuri, waje kupata matibabu, huduma ni nzuri. Sijadaiwa chochote, sijadaiwa chochote kwa kweli.
Mimi naitwa Herefrida Piusi Mlai, nakaa Sakina. Nimekuja kufanya huduma ya macho mimi pamoja na mtoto wangu na nimefanikiwa, nimepata huduma, nimepata miwani. Anzia nimekuja asubuhi saa 12, nikapewa namba, nikaandikisha, nikaingia kwenye fomu, nikatoka hapo, nikaenda kufanya vipimo vya, nimefanya kipimo cha pressure, nimefanya kipimo cha sukari na pia uzito. Vyote nimefanya. Baada ya hapo ndo nikaja kwenye huduma ya macho. Na huduma ya macho nayo pia nimefanikiwa, nimepata miwani. Fanya kwa malipo yoyote, ni bure. Kitu nimepata bure, mpaka miwani nimepata bure. Nashukuru kupata huduma kwa sababu macho yalikuwa yananisumbua, nashindwa kusoma Biblia, herufi ndogo ndogo pia nashindwa kusoma. Kichwa nacho kilikuwa kinanisumbua, lakini sasa hivi nashukuru nimepata huduma.
Jina langu mimi naitwa Dailes Jacob Mushi, nimetokea kwa Mrombo. Nimekuja kwa ajili ya kwa tatizo la macho. Huduma hii nimehudumiwa, nimepata vizuri, nimepata miwani, nimepimwa, nimepata miwani, nimeweza kusoma vizuri, nimefurahi. Huduma hii kwa kweli sijapata malipo, sijatoa malipo ya aina yoyote. Ni huduma ya bure kabisa.
Naitwa Eva Pine Sanare. Nilikuwa na tatizo la mtoto wa jicho kwa muda wa miaka 2.
Kipato yangu ilikuwa ni kidogo. Kwa hiyo nilivyosikia matangazo kwamba kuna msaada, nilikuja hospitali. Dokta alivyoniona aligundua nina hilo tatizo. Dokta alivyoniona aliona kwamba nina hilo tatizo, akaamua kunifanyia msaada kwenye hospitali ya Mount Meru. Kwa hiyo nashukuru sana madokta wote kwa msaada walionipa, maana nilikuwa na kipato kidogo, kwa hiyo kuweza kutibu jicho langu.
Baltazari Mlange. Ya magonjwa limeanza muda mrefu na nimejitahidi sana kwenda hospitalini, lakini gharama zikawa kubwa nikashindwa. Maana niliposikia kwamba kuna matibabu ya bure hapa hospitali ya Mount Meru, ikabidi nijipe nyongeza kuja hapa niombe msaada. Sasa baada ya kufika hapa, kwa kweli wamenisaidia, wameweza kunitibu, nashukuru sana. Nashukuru uongozi wote wa hospitali, nashukuru wote walioweza kunisaidia na Mungu awabariki sana. Na nimepewa bila malipo, na kwa kweli sikuwa na uwezo wa kuweza kulipa hizi gharama. Kwa nashukuru sana. Kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, Mungu ambariki sana, ampe neema na baraka zote, na amani iwepo, azidi kutukumbuka.
Jina langu ninaitwa Jimmy Elirehema Mwelele, ninatokea Kimandolu mkoani Arusha. Nilikuwa na matatizo ya kinywa na meno yangu yalikuwa na matatizo ya kuoza na kuvunjika. Nikafika kwenye hospitali mbalimbali, nikaambiwa na ukosefu wa calcium. Kwa hiyo nilisikia huduma zinatolewa hapa Mount Meru. Kwa hiyo nikafika hiyo siku ya tarehe 7 mwezi wa 12 2023, nikafika nikapata mwongozo kwa daktari wa Mount Meru. Na nilipopata mwongozo huo, daktari akaniambia nitatibiwa bure, hela zimeshalipwa, kwa hiyo mimi nifike siku ya Jumanne. Ndio nikafika, na daktari aliniambia matibabu anayonifanyia ni kunijaza meno yangu ambayo ni meno 6 na kuniekea meno mapya, meno bandia ambayo ni meno 12. Kama mnavyoona hapa, nilikuwa sina meno. Kwa ajili ya msaada wenu nikafika kwenye hospitali ya Mount Meru, na sasa mnaona nina meno yangu, nimewekewa meno 12 na nimejazwa meno 6, na sasa hivi nina meno yangu, na ninawashukuru sana. Endeleeni kwa moyo wenu wa shukrani na Mungu awabariki. Ninashukuru wadau wote ambao wameweza kuchangia mimi mpaka kufanyiwa matibabu ya meno, kuwekewa meno yangu, na ninawashukuru sana kwa wale ambao wameweza kuchangia matibabu haya. Na ninawashukuru sana kwa hospitali ya Mount Meru na madaktari wote, waendelee kwa moyo huo wa kutoa huduma nzuri za matibabu.
Naitwa Berta Nehemia Majengo. Nimekuja hapa Mount Meru tarehe 7, ilikuwa Alhamisi, katika lile shirika aliyosema, nikaja nikahudumiwa vizuri kwa upendo. Nilikuwa na tatizo la macho mkono wa kulia. Ninamshukuru Mungu. Baada ya hapo ndio akaniambia nikufanyie huduma hiyo ya upasuaji wa jicho. Nimehudumiwa vizuri kwa upendo. Kwa kweli namshukuru Mungu, sijatoa gharama ya aina yoyote mpaka hapa nilipo kitandani. Sijatoa gharama ya aina yoyote, na leo ndio tumefanyiwa operation. Namshukuru Mungu na nimeendelea vizuri, na hili tatizo nimechukua kama mwaka. Nimehudumiwa kwa hospitali mbalimbali, mojawapo ni hii hapa, nikaenda kwa babu, lakini sikuona unafuu wowote wa hizo dawa ilikuwa naweka. Lakini hii ya upasuaji kwa kweli namshukuru Mungu, nimeendelea vizuri. Zaidi ya yote ninawashukuru madaktari wote walionihudumia na Mungu awabariki. Amina.
Kwanza nimehudumia vizuri. Kwanza niliwahi kuchunwa haya macho. Nilichunwa wala sikuona kitu chochote, sikuona kitu chochote, sikuona kitu chochote wala sikufanyiwa kama jinsi nilivyofanyiwa hii leo. Hivi leo yani nimeona kana kwamba nimefanyiwa kitu sahihi kabisa. Yani nimeamini moyoni mwangu kwamba tayari hili tatizo limeisha. Kwa hiyo kwa kweli namrudishia Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya kitengo hiki ambaye kinaniona mtu kama mimi, kinanijali kwa kweli, na mtu ambaye hana ule uwezo wa kuweza kufanya kitu fulani. Yani kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kitengo hiki. Mimi hili tatizo mimi nilikuwa naona tu kama ni kitu cha kawaida. Nilikuwa natembea naye naona kama kitu inaendelea kufanyaje naendelea kufufuka. Nilikuwa naona tu kitu ambayo huduma ambayo nilikuja kuianza ni hapa hapa kwenye kitengo hiki.
Na shida ya uzazi, kuna kivimbe na huku upande wa kushoto kuna kivimbe, inabidi upasuliwe, na nimesumbuka muda mrefu sasa, ni miaka 7 ndio tunasumbuka, hii ni miaka ya 7 nasumbuka na hiyo ugonjwa.
Kwa majina yangu naitwa Paulina Wilfred Liza, natokea Mbuguni, mkoa wa Arusha, wilaya ya Arumeru. Mimi nilikuwa na mtoto wangu alikuwa na tatizo la nyama za pua. Ilimwanza akiwa na miaka 2 hadi sasa hivi ana miaka 7. Lakini mwaka juzi niliondoka nikaenda Kaloleni, nikakutana na specialist pale, akaniandikia operation. Sikuwa na hela. Mwaka jana nikaja kambini hapa Mount Meru. Nilipokuja nikakutana na yule yule dokta tena, akaniambia tulishakwambia uje kwenye operation. Nikaondoka kwa sababu ya hali ya maisha ilikuwa sio nzuri, ikabidi niondoke niende nyumbani. Nikakaa nikawa nampa tu dawa za maumivu zile ya matone, nikawa namwekea. Anabanwa na mafua sana, alikuwa anashindwa kulala. Juzi niliposikia matangazo tarehe 6, nikakimbia nikasema ngoja niwahi, sababu alisema kama uliandika operation utapata operation bure. Nikakimbia nikasema ngoja niwahi nikapate huduma. Basi nilipofika kweli mtoto wangu akapewa huduma. Alipopewa huduma nikaambiwa nirudi tarehe 21 baada ya kuandikiwa dawa tu. Nikaambiwa nirudi tarehe 21 mwezi wa 12. Ila kabla ya tarehe 21 nikapigiwa simu na dokta, akanieleza, akaniambia unahitajika hospitali ya Mount Meru. Nikakimbia nikaja hiyo siku ya Alhamisi ya juzi. Nilipofika ndio wakatuandikia operation, akasema mje Jumapili. Nashukuru Mungu jana amefanyia operation, ametolewa lile tatizo alilokuwa nalo. Na sasa hivi mtoto anaendelea vizuri. Nashukuru sana kwa msaada uliotoka kwa ajili ya kutusaidia sisi watu wa kima cha chini tusiojiweza.
Mimi Zaituni Musa, natokea kwa Morombo. Nilimleta hapa mtoto wangu, alikuwa anaumwa, ana tatizo la nyama za puani, na hili tatizo lilitokea tokea nimefahamu hili tatizo lina kama mwaka mmoja hivi. Basi baada ya kusikia hizi taarifa za kwamba kuna kambi watoto wanapata huduma bure, kwa hiyo nikaamua kumleta tarehe 6. Basi baada ya kuja hapo hiyo tarehe 6 kwenye kambi, kweli nikapata matibabu, nikaingia kwenye vipimo, kila process niliyoelezwa nikafuatilia. Baada ya hapo kuingia kwa daktari, kweli akapimwa akagundulika na hilo tatizo. Baada ya hapo nikapigwa tena tarehe na daktari, nikaambiwa nirudi tarehe 14. Baada ya kurudi tarehe 14, daktari akawapima tena, akatuambia turudi tena tarehe 17. Tarehe 17 tulivyorudi tena ndo tukapewa kitanda sasa kwa ajili ya kupata huduma, ambayo huduma yenyewe tuliambiwa itafanyika tarehe 18. Hiyo tarehe 18 tukaingia tena kwa daktari. Tulipoingia kwa daktari tukafanya Pata maelekezo ya daktari alivyotuelekeza, tukaingia kwenye vipimo, akapata vipimo, akamaliza. Baada ya hapo basi mtoto akaingia kwa, baada ya hapo ndo tukaingia sasa kwa daktari mkuu ambaye ndo amempatia sasa matibabu hayo ya nyama za pua mpaka sasa hivi, ambayo matibabu yenyewe yalifanyika tarehe 18. Hayo matibabu ni operation ya nyama za pua. Baada ya hapo alivyofanyiwa upasuaji huo, tukarudishwa odini hiyo tarehe 18. Ndio mpaka na leo tuko hapa, anaendelea vizuri na matibabu mpaka hapa tulipofikia. Kuanzia nimefika hapa sijatumia gharama yoyote ya matibabu mpaka hapa nilipofikia.
Mimi kwa jina naitwa Rafael Kiula, nimetokea Sombetini, mtaa wa Kirikabi. Nimekuja hapa Mount Meru kwa ajili ya tatizo la hernia, na taarifa hizi nilipata kwenye matangazo ya gari kama wiki mbili zilizopita nyuma hapo, kwenye tarehe 3 kama sikosei, mwezi huu wa 12, wakiwa wanatangaza kwamba kuna fursa ambayo mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa kwamba ametoa nafasi kusherehekea miaka ya uhuru, kwamba kuna baadhi ya matibabu yanatakiwa yatolewe bure. Na ilipofika tarehe 6 kweli nilijitahidi kuja kwa sababu hili tatizo nina muda nalo, na nilishajaribu kutaka kutibiwa, lakini kutokana na uwezo sikuwa nao. Kwa hiyo nikawa navuta subira kwamba nitafute hela ili nije kutibiwa. Kwa hiyo ndio kidogo nafikiri ndio nasubiri matibabu hapa. Madaktari wameshapita, wameniona, wameniambia kesho ndio nafanya operation. Kwa hiyo namshukuru Mungu, namkabidhi Mungu, yeye ndio atakayefanya. Lakini vile vile uongozi wa Mount Meru naye naona sasa unajua sio kama mara ya kwanza, kwa sababu sisi wote ni wakazi wa Arusha hapa. Tunaijua Mount Meru ile ya kwanza ilivyokuwa, lakini sasa hivi kwa kweli wapo vizuri. Kuanzia ukarimu, namna ya mapokezi, unaona mtu anakutia hamasa hata kama ulikuwa basi umechoka, anakupokea kwa mikono miwili, anakuelekeza baba, fanya hivi, fanya hivi, fanya kwa upendo kabisa, tena wa dhati. Na unaona kabisa kwamba kweli hata kama ulikuwa umezidiwa, sasa inabidi upone kabla hata nafikiri hilo kwa kweli.
Kwa jina naitwa Asha Ali Bakari, natokea Sakina. Nimekuja kwenye hii kambi ya matibabu. Kwa bahati nzuri nimeonana na daktari wa macho, na bahati nzuri nimekuwa miwani. Nikaenda nikaonana na daktari wa mifupa, nimepata dawa na wana kauli nzuri kwa kweli. Nikaenda kwa madaktari wa moyo, pia wamenisaidia sana, wakaniandikia vipimo. Nimekwenda kupima vipimo, wamekuja wameniandikia dawa, na ninashukuru Mungu nimepata dawa bure bila malipo. Kwa kweli ni watu wazuri sana, madaktari wanajitahidi sana. Namshukuru Mungu kwa kweli. Miwani nimepata bure bila malipo yoyote. Namshukuru Mungu kwa kweli. Na nawashukuru Mwenyezi Mungu awalipe madaktari wote waliojitolea kwenye kazi zao hizi.
Mimi kwa jina naitwa Saumu Kirari, natoka kata Sokonwani, mtaa Senevuno. Nimekuja kwenye hospitali ya Mount Meru kwa kutafuta matibabu ambayo madaktari ambao mabingwa waliokuja ili kutibu wananchi wote waliokuwa na magonjwa tofauti tofauti hapa Mount Meru. Mimi nimekuja na maradhi yafuatayo. Maradhi niliyokuwa nayo, nilikuwa nimekuja na ugonjwa ambao wa mifupa. Pili, nilikuja na maradhi ya kuhusu pressure. Lakini nilipokuja ku hospitali ya Mount Meru nilipimwa bure kwenye mifupa, nikaingia kwenye BP ambaye ni mambo ya pressure bure, nikafanikisha. Niliambiwa nirudi siku ambayo ya leo ambayo ni siku ya tarehe 8 na ambayo ni siku ya Ijumaa. Nikarudia, nikaambiwa nirudie tena kupima pressure, ambapo mara ya kwanza pressure yangu ilikuwa kwenye 219. Lakini niliporudi mara ya pili ya leo ikawa 178. Nilipokuwa na 178 nikaambiwa kwamba unahitajika kutumia dawa. Usitumie dawa yoyote ile kuanzia mta wa mitaani huko, asije akakwambia sijui tumia kitunguu saumu, sijui tumia kitu gani, hairuhusiwi. Wewe tumia dawa
Ambazo tulizokuwa tumekuandikia sisi ambao tuliojifunza udaktari na matibabu ambayo ya sahihi. Kwa hiyo nikaambiwa endapo unapotumia dawa za hospitalini itakusaidia zaidi kuliko hizo dawa ambazo unaopewa na watu wanaoeleza watu wa kienyeji kienyeji ambao wako mitaani. Lakini nilishukuru vizuri waliponielekeza vizuri, kwa kweli nilifurahi sana, kwa sababu waliponipa hizo dawa waliniambia itakusaidia kwa umri wako uliokuwa nao. Wengi wanapataga stroke kama kuwa wanazingatia matibabu. Na nimeshukuru matibabu yalikuwa ni bure, hayana wafadhili waliokuja wametusaidia sana na tumefurahia, na mpaka hivi sasa hivi nimekubaliana na wafadhili na madaktari mabingwa ambayo wa hospitali ya Mount Meru.
Kwa majina yangu naitwa Regina Peter Tukai, ni mkazi wa kata ya Sokoni Wani, mtaa wa Sainivuno. Mimi nimepata taarifa nikiwa hospitali, nilikuwa nimepumzishwa kwa ajili ya presha na sukari. Nikapata taarifa kwamba kuna madaktari bingwa wako Mount Meru, mkoa nani, hospitali ya mkoa wa Mount Meru, na ndipo nilipochukua hatua kuondoka pale, na nimeacha drip tayari nimeshatumia 3. Kwa hiyo nikakimbia mapema, nimefika hapa saa 11 na dakika kama 20. Nashukuru sana wadau wote waliojitokeza kusaidia watu ambao hatuna uwezo. Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nyie kufika na kuweza kufuatilia huduma hizi mpaka zikaweza kufika mahali hapa. Mimi hapa ninasumbuliwa na pressure yapata mwaka wa 19 sasa na sukari. Nimejaribu kupima vitu vyote mpaka nikajiingiza kwenye kucheki HIV, lakini na umri wangu huu miaka 60, lakini nikasema ngoja nicheki uweze kujua huko nyuma. Lakini baada ya kupata taarifa hizi nimefika, nimepima kila kitu, nimepita idara mbalimbali. Kwanza nimepita idara ya macho, nikatoka idara ya macho nikaingia kwenye pressure na sukari pia nimechekiwa. Lakini nimshukuru Mungu, sukari yangu imefika 13 na nilikuwa na 18.6. Lakini leo asubuhi nimepima ni 13.3 na ninaendelea vizuri. Ninashukuru kuonyesha hizi dawa. Hizi ni metformin, ninanunua bei ghali sana. Lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata dawa ambazo nafikiri nimesaidiwa, nitazitumia zaidi hata miezi 6. Kwa hiyo nawashukuru sana wadau wetu, mganga mkuu wa hospitali ya Mount Meru.
Yes, kwa jina naitwa Remigius Verani Sukuma, ni mfamasia kutoka hospitali ya Luteri ya Mkwaranga. Kwanza napenda kuwashukuru uongozi wa hospitali ya Mount Meru au Mount Meru Regional Hospital kwa dawa zilizotolewa na wahisani kama msaada na si kutujali kama hospitali ambayo iko pembezoni. Tunawashukuru wote na namshukuru vile vile mfamasia wa hapa ambaye ni Henry Molel kwa kutuweza kutushirikisha msaada huu wa dawa za malaria hizi, dawa za antibiotics kama cefixime pamoja na azithromycin zitakuwa msaada kwa wagonjwa katika hospitali yetu vile vile. Vile vile tunawashukuru wahisani kwa maana bila wenyewe sisi tusingeweza kuweza kupata msaada huu. Basi yote katika yote ni kuwashukuru, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Salma Kimaro, ni mfamasia, nimetokea halmashauri ya wilaya ya Meru. Nimekuja hapa Mount Meru kwa ajili ya kuchukua dawa ambazo zimetolewa na wadau mbalimbali. Na hizi dawa nilizopata, nimepata azithromycin antibiotic kwa ajili ya watu wazima. Nimepata crepe bandage na cefixime antibiotic kwa ajili ya watoto. Shukrani nyingi kwa wadau ambao wametuletea hizi dawa.
Naitwa Junior Mpandangindo, ninatokea Mazil Pharmacy iliyopo Dar es Salaam. Siku ya leo nina furaha kubwa sana kwa kushirikiana na hospitali yetu ya hapa Arusha inayoitwa Mount Meru. Sisi kama ni sehemu ya wadau katika sekta ya afya tumeweza kushiriki vyema kabisa katika siku kama ya leo na ambayo tunakwenda nayo mpaka 9 Desemba tukianza siku ya leo ya tarehe 6. Kwa hiyo hili kwetu ni jambo ambalo ni la kipekee sana katika kuiona tunachangia kwa sehemu gani katika jamii ambayo imetuzunguka. Kwa hiyo Mount Meru ninawapongeza sana kwa matukio haya ambayo nafikiri yanakuwa yamefanyika na yanaendelea kufanyika kila mwaka, na nimepata taarifa kwamba yanafanyika kila mara mbili katika mwaka. Kwa hiyo hilo kwetu limekuwa ni jambo Jema sana. Na mimi kama mwakilishi wa Mazil Pharmacy katika kitengo cha utawala na fedha, napenda tu kusema ya kwamba kwa niaba ya kampuni ya Mazil kwamba tutatoa ushirikiano wa kutosha kwa matukio mengine yajayo kwa kushirikiana na hospitali ya Mount Meru.
Kwa majina naitwa Dr. Magamba Mieule, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Mazil Pharmacy. Sisi tunajishughulisha na usambazaji wa dawa na vifaa tiba. Tumefurahi sana kuwepo hapa. Na kitu kikubwa tumeweza kucontribute dawa kwa kiasi kikubwa kwenye hii outreach ambayo kwa kwetu sisi ilikuwa ni kama utoaji kwa jamii, kwamba sio tu tunafanya biashara lakini pia tunatoa kwa jamii. Tumeweza kutoa dawa kwa ajili ya magonjwa ya ndani, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari, pamoja na magonjwa mengine. Kwa hiyo hii ni moja ya sehemu yetu, lakini huwa tuna participate sehemu nyingi. Kwa leo tumefurahi kuwepo hapa Mount Meru, lakini hii ni zoezi ambayo huwa tunalifanya mara kwa mara.
Sisi kama sehemu ya wadhamini tunasema tunawashukuru sana hospitali ya Mount Meru kwa kuwa na utaratibu wa kuendeleza namna ya utoaji huduma kwa wananchi. Kubwa zaidi ambalo ningependa kuwaahidi ndugu zangu mlioko katika eneo hili na Watanzania wote kwa ujumla ni kwamba Mazil Pharmacy kwa uwepo wetu hatufanyi tu biashara za uuzaji wa dawa na vifaa tiba, lakini pia tunashiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. That's why leo hii tumekuwepo katika eneo hili la Mount Meru Hospital. Kwa hiyo tunapenda kutoa ahadi za kuendelea kufanya hivyo kipindi chote kijacho kwa kushirikiana na hospitali mbalimbali hapa nchini, lakini pamoja na serikali kiujumla. Tunasema hivyo kwa kusema asante sana, na uwepo wenu imeleta furaha kwetu kwa kuona kwamba Mount Meru inatoa huduma bora kwa wananchi. Nanyi muendelee kuitumia Mount Meru kwa huduma bora za afya. Asanteni sana.
Habari, majina yangu ni Hilda Joseph, ni afisa mwendeshaji na biashara kutoka UTT AMIS, taasisi ya serikali chini ya Wizara ya Fedha na Mipango inayojishughulisha na masuala ya uwekezaji kwenye masoko ya fedha na mitaji. Kwa kanda ya kaskazini tunapatikana jengo la Ngorongoro Tourism, ghorofa ya 4. Karibuni sana. Sisi ni moja ya wadhamini ya maonyesho haya ya kwa ajili ya matibabu ya madaktari bingwa waliofika kwenye hii hospitali ya Mount Meru. Tuko hapa mpaka siku ya Jumamosi ya mwisho ya maonyesho, lakini mnaweza kutembelea pia katika ofisi yetu ambayo iko jengo la Ngorongoro Tourism. Mbali na watu kuja kupata huduma ya matibabu, lakini pia tunawashauri jamii ama watu wote mahali hapa kuweza kuwekeza na sisi, kwani fursa hii ni fursa ya wananchi wote kwa ujumla Tanzania nzima. Mnaweza kuwekeza kwa kununuza kidogo kidogo, na pia uwekezaji wako unayo nafasi ya kupata faida si chini ya 12% kwa mwaka na kuendelea. Kima cha chini kinaanza shilingi 10,000 na kuendelea. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Tumaini Simbaya, ni meneja wa masoko na mauzo wa kampuni ya SBC Tanzania, kanda ya kaskazini. Niko hapa kuiwakilisha kampuni na sisi tunajihusisha na uzalishaji wa bidhaa za vinywaji laini ambapo tuna Pepsi Cola na bidhaa zetu nyingine. Tuko kwenye kambi hii ya madokta wa Tanzania ambao wanasapoti watu ambao wana matatizo mbalimbali. Sisi tuko kama sehemu ya kusaidia hii kambi iweze kwenda vizuri kabisa. Tumetoa vitu mbalimbali kama viti, meza, vinywaji kwa ajili ya kusaidia wagonjwa ambao wameweza kufika hapa na wageni ambao wameweza kufika hapa. Hii kama Pepsi Cola Tanzania imekuwa ni utamaduni wetu kuweza kutoa sapoti mbalimbali katika jamii ambayo inatuzunguka. Na kwa tukio hili na matukio mengine ambayo yanakuja, tutakuwa bega kwa bega na waandaaji ili kwa chochote na kwa namna yote tutakayotuhitaji tuweze kuwapa ushirikiano huu. Asante.
Okay, kwa jina naitwa Jonathan Charles Mtangi, ni medical representative wa kampuni ya Wide Spectrum Tanzania Limited ambayo headquarters ipo Dar es Salaam. Tulipokea barua kutoka Mount Meru ya kutuomba tusapoti camp yao ambayo ilianza tarehe 6 ambayo itaisha tarehe 9. Kwa hiyo na sisi kupitia Uongozi wa Dr. Hamza amua kudonate dawa kwa ajili ya matibabu tofauti, ambapo tulidonate dawa kwa ajili ya ngozi, dawa kwa ajili ya kuongeza damu na dawa nyingine ambazo zinatibu matatizo ya mifupa. Kwa hiyo kifupi, tumekuwa tukifanya hivi, hii sio mara ya kwanza, ni mara nyingi tumekuwa tukiwasupport Mount Meru kwa sababu na wenyewe ni wadau wetu ambao wanatumia dawa zetu vile vile. Kwa kuwa hizi camp huwa zinafanyika mara kwa mara, Wide Spectrum wamekuwa ni wamoja wapo wa wadau ambao wanasupport hii kwa lengo kuu la kurudisha kwa jamii kama msaada kwao, kwa sababu ni matibabu ambayo yanatolewa bure. Kwa hiyo na wenyewe wanapotoa bure inawasaidia watu kupata matibabu sahihi.
Kwa majina naitwa Regan Gerard na natokea Vodacom. Tuko hapa kwa ajili kama wadhamini. Kiukweli tunafurahia kuwepo mahali hapa na huduma zinaendelea, huduma ni nzuri. Lengo la kuwepo hapa hata hivyo ni kusaidiana kwa ajili ya kutoa huduma na tunafurahi sana na shukrani kwa ajili ya kuwepo mahali hapa.
Naitwa Laxford, natokea Vodacom. Tunayo furaha kujumuika katika kambi ya madaktari bingwa na tumependa the way huduma ilivyokuwa inatolewa. Wagonjwa ni wengi waliojitokeza na madaktari wamekuwa wakiwahudumia vizuri. Sisi kama Vodacom tunafurahi kuona vitu kama hivyo, na pia tunazidi kupata furaha pale ambako tunajitokeza katika jamii kuchangia na kurudisha baadhi ya vitu katika jamii kama tulivyoshiriki katika kambi ya madaktari bingwa. Pia licha ya kushiriki kama wadhamini, pia tumekuja kusogeza baadhi ya huduma zetu ambazo unaweza kuzipata katika Vodashop ili kuweza kuwasaidia walengwa waliokuja hapa, pia kama wana changamoto yote ya Vodashop na wale ambao wanahitaji simu, kuna wale wanahitaji line zetu za Vodacom. Kwa wale wanahitaji simu tunazo za keshi na mkopo. Pia Vodacom kama Vodacom, pia kwa upande wa pili tuna issue ya Voda Bima ambayo kuna baadhi ya wagonjwa wakifika hapa wanakuja pale tunawapa elimu jinsi inavyofanya kazi na jinsi inavyoweza kuwasaidia.